Psalms 119:11. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Haleluya.
Amen.
Hiyo version nyingine ya New King James Version inasema I have hidden. Haleluya.
Amen.
Sasa wacha tu message ya leo niipee jina keeping ama hiding.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Ama investing.
Mm.
Mara nyingi tunaona watu wakishavuna mavuno shambani wanatenga chakula cha kuuza ama chakula kile watakachokula ama kile watakachouza. Haleluya.
Amen.
Alafu kile kingine kinawekwa. Biblia imesema nimeliweka, sema kuweka.
Kuweka.
Hii ingine imesema kuficha ama hiding.
Mm.
So inawekwa, lakini inawekwa ni kuwa ni mbegu.
Mm.
Mbegu ni kama kusema akiba. Haleluya.
Amen.
Mbegu ni kama akiba, na hii mbegu tena kuna wengine wanaitreat ama wanaiweka dawa ama wanaiweka ndio iweze kulast, iweze kuikaa siku nyingi, iweze kuendure kama ni mambo ya changes of weather, inaweza kuendure hata infestation ya pest, insecticides, inaweza I mean insects ama zile wadudu, iko na uwezo wa kustahimili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wengine hata tunasikia wanaweka jivu, wengine wanaweka mafuta ya taa. Hiyo yote ni kupreservation ama njia za kuweza kupreserve ama kuweka ama kuhide. Bwana asifiwe sana. Na mahali inachukuliwa haiwekwi tu hapa nje nje ama karibu karibu.
Amen.
Biblia yaani kama vile mnavyojua mbegu inafichwa huko mbali, mahali si mahali pa macho macho kuonekana. Unapopita pita tu unaipata tu imekaakaa tu popote popote, bali huwa inawekwa, inafichwa ama inaingizwa mahali ambapo ni special, ni mahali maalum. Haleluya. So tuna jambo ambalo Mungu amesema kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako.
Amen.
Haleluya.
Mm.
Moyoni, yani the store. Hiyo ndio store ama ndio bank ama ndio account. Kama vile wengine wanaweka pesa zao ambazo wanaziita ni akiba, wanaziweka kwa account. Sasa hapa moyoni, yani kwa account inaitwa moyoni. Hii moyoni ni account, bank account. Unaenda unafungua bank account, hiyo ndio inaitwa moyoni.
Mm.
Ama kule kwa kitamaduni, namna ya kupreserve mbegu kwa kitamaduni, kwa njia zile za kiasili, wanaweka kwa viungu, wanaweka mpaka na majivu. Hapo sasa kwa hicho chungu ndio moyoni, yani hiyo account ama mahali pa kuficha. Hapa mahali nasema moyoni nimeweka, yani kwa bank account ama kwa kuficha, kwa store nimeweka.
Mm.
Neno ni ile mbegu ambayo ni ile investment ama ile akiba imewekwa, na wanasema akiba ni for a raining day, siku ambayo ni siku ya uhitaji, a raining day.
Oh yes.
Hivyo ndivyo maana watu huweka akiba for a raining day. Neno la Mungu linasema nimeweka moyoni mwangu nimeliweka ama kulificha neno lako nisije nikakutenda dhambi, kusudi na maana siku wenzako wanapanda usitaabike.
Oh yes.
Siku ya kwamba siku utakavyohitaji ile akiba usisumbuke ama usibabaike. Na wakati huu maisha ya Kikristo kuna zile akiba nyingi tu ambalo ni neno la Mungu linalohusiana na mambo kadha wa kadha. Kama kwa mfano Kumbukumbu la Torati tukienda 7:15, maandiko yamesema hivi: na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tumesoma Tulikuwa tunasoma katika Genesis chapter 1 verse 3, Abrahamu akiahidiwa na Mungu, Ibrahimu baba wetu wa imani, ya kwamba yule ambaye nitakupeleka kwa nchi ya baraka na nitakubariki, na yule atakayekubariki atabarikiwa, yule atakayekulaani atakulaani. Hizo ni ahadi za Mungu. Tunaona katika Kumbukumbu la Torati Mungu akiahidi wana wa Israeli kule Misri ya kwamba katika chapter 7 verse 15 ya kwamba na Bwana atakuondolea ugonjwa wote wa ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yote mabaya ya juayo ya Misri. Hizi ni kama ni mojawapo ya zile hazina Mungu ametupatia sana sana kuhusiana na health, na kuna hazina nyingi tu ambazo ni nyingi Mungu ametuahidi kwazo, na tutaendelea kuzitafakari zinazohusiana na afya zetu ambazo ni ahadi za Mungu sana sana, ambazo ndizo mbegu ama ile neno. Luka 13 mstari wa 16. Tusome Luka 13 mstari wa 16. Maandiko yanaongea kuhusu vile Yesu alivyoenda na kutenda matendo makuu katika huduma. Bwana asifiwe sana. Luka 13 mstari wa 16, maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema, na huyo mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato. Haleluya.
Amen.
Tunaona kwamba amerudi kwa ile agano aliloweka na mtumishi wake Ibrahimu, na siku nyingi ama miaka nyingi baadaye Yesu anapata encounter ya kisanga ama tukio hili la huyu mwanamke. Miaka 18 ameteseka. Sasa kuna akiba ya neno. Haleluya.
Amen.
Kuna hii akiba iliyowekwa kwamba Ibrahimu ameahidiwa ya kwamba hatawapatisha magonjwa ya Wamisri.
Mm.
Kuna akiba ya neno ambayo tunaona katika ahadi za Mungu kwa Kumbukumbu la Torati 17:7-15 ama Kumbukumbu la Torati Mwanzo 12:1 ya kwamba Ibrahimu akiahidiwa hizi ahadi. Hiyo ni akiba ama ni neno lililowekwa likawekwa hazina.
Mm.
Na hapa sasa wakati kuna uhitaji, tunarudi pale pale kwa store. Wakati kuna uhitaji, mvua zimenyesha na watu wanakimbia huku na huku, helter skelter, wakitafuta mbegu. Wengine wakienda kuambiwa mbegu zimeisha, kila mmoja amekimbilia mbegu na mbegu the demand is higher than the supply.
Mm.
Kuna yule aliyeweka akiba. Haleluya. Kuna yule aliyeweka pesa zake kwa account, atakimbia achomoe hizo pesa zake kwa account, akimbie tena arudi kwa masokoni ama dukani anunue mbegu yake na apande kwa wakati ufaao na kwa hitaji, kwa muda ule utakikanao.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So tunaona hapa hili hitaji lilikuwa limetokea, Yesu akasimama na kukiri hili neno ya kwamba huyu na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato. Yani regardless of the circumstances, ahadi ya Mungu ni ahadi ya Mungu. Na kwa sababu hii ni akiba, wanasema akiba haiozi, ya kwamba kuna wakati utakayoifaidi japo unapoificha. Haleluya.
Amen.
Kwa moyo ama kwa hazina ama kwa bank account ama kwa storehouse. Haleluya.
Amen.
Na ndipo tunaona kama vile Yusufu, Mungu alimjalia akapata knowledge ya kwamba huko Misri ati kutakuwa na utele wa vyakula kwa miaka 7.
Alafu baada ya hiyo miaka 7 ya utele ifuatwe na miaka 7 ya njaa. Tunaona ile wisdom aliyotumia ya kuweka chakula cha akiba kikaweza kucompensate ile miaka ya njaa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So wakati huu, wakati mtu anapopitia hali ama unapokumbwa na hitaji la wakati wowote ule, hitaji liwalo lolote, kuna lile neno ambalo Mungu ameahidi kwa neno lake, ambayo hiyo ndio akiba. Na mwandishi wa Zaburi anasema nimelificha, I have hidden, ama nimeliweka neno la Bwana, haleluya, moyoni nisije nikamtenda dhambi.
Amen.
Kwa nini usije ukamtenda dhambi? Ya kwamba neno la Mungu litakuwa ndio la kusimama wakati huo wa uhitaji. Neno la Mungu litakuwa ndio jawabu ama njia ya kutokea. Haleluya! Iwe ndio jawabu ama njia ya kutokea ama ndio jibu la hali iwayo yote.
Amen.
Katika Wapetro wa kwanza 2:24, Petro wa kwanza, Petero wa kwanza, waraka wa Petero wa kwanza 2:24, maandiko yamesema hivi: yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Hiyo ni promises ama ni zile ahadi. Sasa hii ahadi ama promise, hiyo ni neno ambalo siku zote limetupasa, ndio hata wakati mwingine tunaambiwa don't lose focus.
Mm.
Don't lose focus. Ambia mwenzako don't lose focus.
Don't lose
Don't lose focus.
Yaani wakati huu wowote ule haikupasi uweze ku lose focus. Ni heri neno la Mungu kalifiche ama likajae, na linapojaa, yani ya kwamba huta lose focus, ya kwamba huta panic, ya kwamba hutapoteza mwelekeo, ya kwamba hutaweza kukosa ufahamu ama kukosa msimamo. Haleluya! Ya kwamba katika imani hutaweza kuyumbishwa yumbishwa ama kuyumbishwa yumbishwa.
Amen.
Neno la Bwana unapolificha hili neno, hizi ni ahadi zake. Na katika Zaburi, tusome Zaburi 103. Zaburi 103, Psalms 103, maandiko yanasemaje? Zaburi 103, E nafsi yangu mhimidi Bwana, na vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake. Vilivyo ndani yangu, yani hilo neno ambalo utakuwa unalitafakari. E nafsi yangu umhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake. Don't forget his benefits.
Mm.
Usisahau fadhili zake, usisahau ahadi zake, his promises in his word. Usisahau, Biblia imesema usisahau. Ambia mwenzako usisahau, kwa sababu unaweza ficha kitu, unaweza ficha kitu alafu ukafanya makosa tena ukakisahau mahali ulikificha.
Usisahau. Mm.
Haleluya. Ama ukaweka pesa bank ukasahau kwamba kuna pesa uliweka bank, na unapitia hali na huku umesahau, na pesa ziko bank zingine zikusaidia.
Amen.
Haleluya.
Mm.
Ama ukasahau hata pin number, itabidi uende uandikishe upewe pin number mpya. Haleluya.
Amen.
Akusamehee maovu yako yote, akuponyaye magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji fadhili na rehema. Hili neno ni vizuri ya kwamba ukiwa mtu ambaye haja lose focus, ni mtu ambaye ako sober, wa kuweza kuwa na ile ability ama ule uwezo wa kurudi kwa maandiko mara kwa mara. Haleluya.
Amen.
Na kukaa hapo, Kitu ambayo kimefichwa hukaa pale, hakitingisiki, na hata uko na uwezo wa kwenda kuuliza Ni nani huyu ambaye alitoa hiki kitu na mimi nilikificha hapa? Eh? Ni nani huyu alikuja akaondoa hiki kitu na nilikificha hapa? Mahali nilikokiweka nilikiweka kwa sababu nikuficha, nilikuwa nakificha. Haleluya.
Amen.
Uko na uwezo wa kusimama na kuuliza, kwa sababu ni kitu I have hidden your word, my word, ama nimelificha neno lako nisije nikakutenda dhambi, ya kwamba hali inapokuja isije ika overtake. Haleluya. Ama ku overthrow ile position ya Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndipo maandiko yakazidi kuahidi. Twende katika Yakobo ama James chapter 5 verse 13. James ama waraka wa Yakobo chapter 5 verse 13, nikisoma waraka wa Yakobo chapter 5 nikianzia verse 13 hapo. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe. Haleluya.
Amen.
So kuna nini? Kuna neno ambalo ni akiba, na hilo akiba, neno ambalo ni la akiba ni la kufanya nini? La kuomba. Haleluya.
Amen.
Kuomba ni ile hali ya kwamba kuna neno ulilolificha. Sasa katika ile hali ya kuomba ni kama unaenda kulifichua uliweze kulifanya nini? Uweze kumkumbusha Mungu. Njoni tuhojiane, nikumbushe mambo yako upewe haki yako.
Mm.
Njoni tuhojiane, unikumbushe mambo yako upewe haki yako. Sasa hiyo ndio kuomba. Kuomba yani unaomba lakini una quote ahadi za Bwana. Kuomba si kuomba tu, lakini ni kukariri na kusemezana na Bwana. Hata mahali kwingine katika Isaiah anasema njooni tusemezane.
Mm.
Katika mahali kwingine katika Isaiah chapter 1 verse 8, njooni tusemezane, 18.
Oh, yes. Amen.
Kuna mahali kwingine katika Matthew 11:28 anasema come, come,
Mm. All that labor.
wale msumbukao, wanasema come. Haleluya. Kwa hivyo hapa anasema omba.
Amen.
Biblia inasema ana moyo wa kuchangamuka na aimbe zaburi. Haleluya.
Amen.
Zaburi, yani utaimba zaburi kwa yale kushukuru Mungu ya kwamba katika Petro ya kwamba hizo ni ahadi za Mungu, yani kazi nyingi ambayo Yesu alifanya msalabani, ya kwamba righteousness ya Yesu, righteousness yako inapatikana kupitia kwa Yesu kule kuwekwa msalabani on our behalf.
Mm.
Na hivyo ndio uko na uwezo wa kufanya nini? Wa kuweza kuimba zaburi, yaani ya kwamba uweze kushukuru. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa na wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Haleluya.
Amen.
Ni hapo hapo katika Zaburi 103 verse 3 nasema he forgives all our sins and he heals all our diseases.
Oh, yes.
So hizo promise ndio tunakwamilia. Haleluya.
Mm.
Unakwamilia kwa ahadi za Bwana, unakwamilia kwa zile promises za Bwana ya kwamba atasamehewa.
Mm.
Utasamehewa vipi? Utasamehewa kwa sababu umeliamini kwamba Yesu alifanya msamaha wote on our behalf.
Mm.
Ungameni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi na kuombeana. Haleluya.
Amen.
Mpate kuponywa. Haleluya.
Amen.
Kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana, akiomba kwa bidii.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Imesemekana kwamba tuombeane mpate kuponywa. Nje ya neno la Mungu, nje ya zile ahadi za Mungu.
Mm.
Na mara nyingi sasa hapo ndipo mtu anaweza kuwa katika neno Uweze kutamka neno la Mungu. Biblia inasema mara nyingi wakati ule katika Luka 4, Yesu akijaribiwa alimwambia shetani, imeandikwa. Haleluya, imeandikwa.
Amen.
Na hivyo kushinda kwetu ni kwamba tutashinda kwa neno, kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda, ushuhuda ya kwamba imeandikwa.
Oh, yeah.
Haleluya.
Amen.
Tunashinda kwa neno la ushuhuda, na huu ushuhuda ni kwamba yani imeandikwa, tunaishuhudia ishaandikwa kwa maandiko.
Amen.
Na hivyo kama imeandikwa kwa maandiko, it is for our promises.
Mm-hmm.
So that this Biblia hii ni Biblia imejaa ahadi nyingi tu za Mungu, na hizi ahadi ni hiyo sasa tunaambiwa kwamba ni akiba tumeficha itusaidie siku ya uhitaji, siku ya upungufu, siku ile ambayo kweli tunafaa kwamba tukapate msaada. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So neno la Mungu hii ni challenge kwetu ya kwamba tuliweke kama akiba, tuliweke kwa wingi. Kama ni neno linahusiana na uponyaji wakati huo wote ule uweze kutafuta. Kama vile mbegu haiwekwi mbegu yoyote hivi hivi, inachaguliwa ile first grade, grade ya kwanza.
Mm-hmm. Oh, yes.
Unasema hii grade ya pili hii tunaweza kukula, hii grade nyingine hii tunaweza uzauza, lakini grade 1 ndio tunaweka mbegu, tunaweka kama mbegu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hivyo neno la Mungu nalo unaliweka, yani kwamba unaliweka kwa wingi na likiwa lile ambalo ni la kufaa kwa particular situation ama at a particular time in our life. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa wakati ama a particular stage in our life. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hivyo katika huduma hivyo ndio tutakavyoshinda. Bwana asifiwe.
Amen.
Hivyo katika maisha ya wokovu ndivyo tutakavyoshinda. You never know. Ambia mwenzako, you never know.
You never know.
You never know kwa sababu ni gani, wakati gani utahitaji hili neno. Sasa likiwa kwa wingi ni kama sasa wewe umejiandaa, umejitayarisha, you are well equipped kukaa na neno la Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.